Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo nimevishuhudia leo ni kwamba GIGY Money bwana ameruka live na wadau wengi sana wamekuwa very excited kwa sababu GIGY Money bwana siku hizi amepunguza kidogo hii kasumba ya kuruka live kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yake na katika industry kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni kwa miezi kadhaa iliyopita GIGY alikuwa anaruka live mara kwa mara, na akirukaga live huwaga ni very entertaining, ni mtu ambaye ni mzungumzaji, yani anaongea sana. So watu wengi sana huwaga wanapenda kumsikiliza GIGY kwa sababu yuko real, hafichi, hana filter, yani ananyoosha kama ilivyo, hachuji, yani anaweka vitu kama vilivyo, hakuna habari ya kuchekecha chekecha, pumba zikae pembeni alafu mchele ukae wapi au unga ukae wapi, ni kwamba GIGY anakumixia anaweka hapo. So GIGY bwana ameruka live this time around, na alivyoruka live bwana wadau wakaanza kumzonga. Watu wakaingia kwenye live yake wakawa wanamsema kwamba bwana wewe vipi, mbona bado uko mjini wakati wasanii wenzio wengi wameitwa wako kule Kizimkazi katika tamasha la Kizimkazi Festival, GIGY hajapewa nafasi. Umeona bwana? Kitu ambacho GIGY ame-explain, amejitahidi ku-explain, lakini kuna page nyingi tu zimeripoti kwamba GIGY yeye anyamaze tu kimya,
Kwa nini? Ndio kwa nini? Ndio basi.
ni kwamba yeye bwana hajaitwa.
Kwa nini? Ndio basi.
Yeye hajaitwa, akae kimya, awe mpole, aendelee na mambo mengine, hakuna haja ya yeye kuanza kuleta maneno mengi ku-explain. So hapa bwana ni kwamba GIGY ameruka live, nataka hapo msikilize alichokizungumza baada ya wadau kumuuliza kwamba mbona yeye hajaenda kuperform Kizimkazi, kwa sababu Kizimkazi kule bwana ni kwamba wasanii walikuwa wengi. Mpaka wasanii wa Bongo Movie walikuwepo, wasanii wa Bongo Flava walikuwepo, akina ZUCHU, NANDY, Dulla Makabila, Harmonize, Rayvanny, Alikiba na wengine wengi sana walikuwepo huko, lakini GIGY yeye hajaitwa. Kwa hiyo watu wakawa wanamuuliza bwana, kwa nini hujaitwa? Hao akawa anaelezea. Wakati anaelezea pia kuna watu wakaja wakacomment kwamba unaongea sana kwa sababu hujapata hiyo nafasi. Umeona bwana. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi kwa hapa, kuna page watu wameripoti kuhusiana na swala hili, lakini pia maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo GIGY amekuwa akivizungumza. Hebu msikilize hapa GIGY, then tuendelee tuangalie maoni na baadhi ya page the way zilivyoripoti kuhusiana na issue ya GIGY kuto kupata nafasi ya kwenda kuperform Zanzibar.
Mnanitibua. Kwa nini? Ndio maana siji live sababu mnanitibua sana. Mnanitibua, mnanitibua, mnanitibua mavuu, mnanibikili mawaa. So I'm not gonna wawea sana, ndio maana hujaitwa. Mimi na wawea siwezi kuitwa. Shoga yangu, mimi nikifika kule kwanza sina cha baa, sina cha mama, mimi ni mimi bro. I love live my life. Unajua nikwambie kitu? Unaona tumekusanyana sehemu moja. Those are cup of tea, honey, cup of coffee, ama cup of champagne. Siwezi kuwa kila sehemu. I'm too expensive. My energy is priceless. When I enter somewhere, everybody will see GIGY is a beauty, babe. So siwezi kuwa kila sehemu. Do you know what? Be there for your celebrity, because I'm here in Dar. I'm a Dar es Salaam product, honey. Dar es Salaam product. I'll be here when you with me. And now I'm going somewhere because I'm needed. Yo, sis DJ Didi, if you see.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza GIGY. Na hapa kuna page hapa wakaja wakapost hiyo video afu akasema kwamba bwana hujaitwa, maneno mengi ya nini? Watu wako Zanzibar wanapeperusha bendera ya Tanzania. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, huyo ni Zuma Udaku amekuja kumkandia kidogo GIGY Money kuhusiana na vitu ambavyo alikuwa anavizungumza live, lakini hapa Zuu yeye hajataka mambo mengi, amemchana tu moja kwa moja kwamba unaongea maneno mengi, lakini inaeleweka tu kwamba haujaitwa. Umeona bwana, wenzie wote walikuwa wako Zanzibar, lakini yeye hiyo nafasi hakuipata. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna comments nyingi sana. Comment ni nyingi sana ambazo zimejitokeza baada ya GIGY Money kuonekana kama vile hajapata hiyo nafasi ya kwenda Zanzibar.
Somewhere everybody will see GIGY is the beauty, babe.
Yeah, so mambo yamekuwa ni mengi sana. Ngoja nikusomee baadhi ya comments ambazo tumekutana nazo hapa leo kwa mujibu wa wadau mbalimbali walivyokuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue ya GIGY kuto kuitwa huko Kizimkazi Zanzibar kwenda kuperform kama the way ambavyo wasanii wenzie walivyoitwa. Okay, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, she talk too much to a point that she don't make any sense. Amezoea party si vikao. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Baila_bam. Ameandika hivyo kwamba GIGY anaongea mno kiasi kwamba mpaka anavyoviongea havina maana. Ndio maana hawamuhitaji katika vitu vizito kama hivi. Yaani show zile za hadhi haitwi, yeye anaitwa kwenye party tu.
Haya, mtu mwingine hapa anaitwa Ima Jaila amekuja amesema kwamba bwana hapendi unafiki, anapenda uhalisia wa maisha. Kwa mtu anasema kwamba bwana sipendi kujipendekeza. Kwa mtu anasema bwana ila Gigi nampenda sana, yuko real, angeenda angetia aibu tu. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Gigi angeenda kule angetia aibu. Kwa mtu mwingine amesema bwana kwamba bwana wewe sio msanii ndio maana haujaitwa, wewe ni mdangaji, sisi tunakuelewa hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa, anaitwa Shiza, amekuja ameandika kwamba bwana tukifanya uchunguzi tutampata Gigi ana asili ya Kinigeria. Kwa mtu anasema bwana keshazoea kupanda juu ya meza, ile show haikuwa inamfaa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana you are not too expensive but kwa hulka yako mbele ya rais hapana, endelea tu kujidanganya kwamba ni expensive. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba yani wanasema kwamba ni Gigi sio kwamba eti ni wa gharama, lakini tu ni kwamba kwa tabia ambazo yuko nazo hawezi akapandishwa jukwani mbele ya rais. Okay, kwa mtu anasema kwamba bwana huyu demu ana akili kinoma. Kwa mtu anasema kwamba bwana aitwe na nani bwana? Ana tabia mbaya. Umeona watu wameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Violet 5116 amesema kwamba bwana sema kwamba huyu anasemaga ukweli, Gigi ni mmoja tu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu dada anajielewa na mkubali. Kwa mtu kwamba bwana usiende wapi wewe ukapande juu ya meza huko. Walisema kwamba bwana sasa Gigi ni msanii au ni mdangaji? Kwa mtu anasema bwana sema mimi nampendaga sana huyu dada, japokuwa anaonekana kama amechanganyikiwa. Kwa kwamba ukweli ni ukweli mtupu, unafiki kule. Kwa mtu amesema kwamba bwana kiukweli na haya. Kuna mtu anasema kwamba bwana vitu anavyovitumia huyu dada huwezi kumpandisha stejini pale Kizimkazi. Kwa mtu kwamba bwana achana na maneno ya Gigi bwana. Gigi wewe ni noma. Kwa mtu anasema kwamba bora hujaenda shoga yangu kwa sababu wewe tunakujua upendi unafiki. Kwa mtu kwamba bwana hapo haya bwana, comment ni nyingi sana kiukweli kuhusiana na issue ya Gigi kuruka live na kuelezea kwamba baada ya watu kuanza kumzonga kwamba mbona yeye hajaenda Kizimkazi kama wasanii wenzie, ameelezea hivyo alivyoelezea. So ukiwa kama mdau, wewe unahisi kwamba kwa nini Gigi hajaitwa Kizimkazi kama wakina Nandy au wakina Zuchu, wadada hao, wadada wenzio wameitwa kule kwenda kuperform. Unahisi kwa nini Gigi hajaitwa? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Siji live sababu mnanitibua sana. Mnanitibua, mnanitibua, mnanitibua mavuu, mnanibikili mawaa. So I'm not gonna wawoya sana, ndio maana hujaitwa. Mimi na wawoya siwezi kuitwa. Shoga yangu, mimi nikifika kule kwanza sina cha baa, sina cha mama, mimi ni mimi bro. I love live my life. Unajua nikwambie kitu? Unaona tumekusanyana sehemu moja. Those are cup of tea, honey, cup of coffee, ama cup of champagne. Siwezi kuwa kila sehemu. I'm too expensive. My energy is priceless. When I enter somewhere, everybody will see Gigi is a beauty. So siwezi kuwa kila sehemu. Do you know what? Be there for your celebrity, because I'm here in Dar. I'm in Dar es Salaam.